Kutoka NYTV.
Kwa Bwana. Wote wote sijaona. Wa. Cheza kana kwamba uchezi tena. Bado bado bado. Wa. Wu. Wu. Wa. Ya. Yesu Yesu. Yesu Yesu Yesu. Yesu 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 Yesu. Yesu Yesu Yesu. Yesu Yesu Yesu. Yesu Yesu Yesu. Yesu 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 Yesu. Hallelujah. Oh, twalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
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 Twaliinua jina lako Baba wa mbinguni.
Twalibariki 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 jina lako Baba wa mbinguni.
We Baba, Baba, e Baba, oh Baba, ni wewe waweza.
Wa mbinguni. Wa mbinguni. Wa mbinguni. Wa mbinguni. Wa mbinguni.
We Baba, ni wewe waokoa.
Wa mbinguni. Wa mbinguni.
E Baba, ni wewe wa baraka.
Wa mbinguni. Wa mbinguni.
E Baba, ni wewe wa uzima.
Wa mbinguni. Wa mbinguni.
E Baba, we Baba, we Baba, we Baba, we Baba.
Wa mbinguni. Wa mbinguni. Wa mbinguni. Wa mbinguni. Wa mbinguni.
Twalibariki jina lako Baba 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 wa mbinguni.
Twalibariki jina lako Bwana wa mabwana.
Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
Twaliinua jina lako Mfalme wa wafalme.
Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni.
We Baba, Baba, we Baba, Baba, we Baba, Baba, we Baba, e Baba.
Wa mbinguni. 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 Wa mbinguni.
Hallelujah. Chu, chu. Ehe, ehe. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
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 Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Anatupenda kwa uzima wa milele. Anabariki wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Anainua wa uzima wa milele. Oh.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Anaokoa wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu
Wa Yesu wa uzima.
wa milele.
Aha.
Wa milele.
Yesu wa uzima.
Wa milele.
Ehe.
Wa milele.
Yesu ni wa uzima.
Wa milele.
Aha. Yesu ni wa uzima. Wa uzima. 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 Wangapi wanaamini Yesu kwao ni uzima? Kama unaamini Yesu ni uzima kwako, unaweza ukapunga mkono wako juu namna hii. Twende. Wa wa. Wote twende kwa Bwana. Ehe, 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 ehe. Kuna watu wako kule sijaona wanacheza.
Wanazunguka wanajigeisha geisha kidogo. Nataka nione kila mmoja anamchezea Bwana. Naomba tusoge, cheza. Sogea tumchezee Bwana. Natamani nione watu wote wanacheza kwa Bwana. Tunakwenda kucheza kwa namna hii. Weka mguu, badilisha mguu mwingine, badilisha mguu mwingine. Chuba, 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 chuba. Simama hapo hapo, tunakwenda. Wa, wa. Tunakwenda namna hii. Awa, awa. Su, ti, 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 ti. Wa, wa. Cheza kwa Bwana. Wa, wa. Sijaona watu wakicheza kwa Yesu. Wa, wa. Aha, aha, aha. Ya, ya. Bado, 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 bado. Wa, wa. Cheza kabisa kwa hasira. Wa, wa. Twende kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Oh, ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Hallelujah. Wa kuabudiwa Mwokozi, Mwokozi. Hallelujah. Hatuna mwingine kama wewe Bwana. Hallelujah. Wa kuabudiwa, oh, wa kupewa sifa. Hallelujah. Kufu. Ah, mwenye nguvu, naweza, naweza. Aha, wa kupewa sifa. Mwambie Bwana, oh, ni wewe Bwana, naweza, naweza. Yesu wa kupewa sifa.
Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakutukuza, tunakubariki sana. Asante kwa ajili ya neema uliyotujalia asubuhi ya leo kuweza kuingia nyumbani mwako kwa ajili ya tukio hili Bwana la kuweka wakfu chombo hiki cha kilimo, Baba, kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya kutukusanya mahali hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba nikiamini na kushukuru. Amen. Amen. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mengi. Asante waimbaji, Mungu awabariki. Basi naomba tuweze kukaa. Mpendwa mtunza hazina mkuu wetu wa kanisa letu zuri la TAG, Mchungaji Nimrod Swai, mpendwa askofu wetu wa jimbo la Dodoma Kati, Mchungaji Steven Mainyila, mpendwa Mchungaji Marcel Michael, mhazini wetu wa jimbo la Dodoma Kati, wapendwa walimu, mpendwa mwakilishi wa idara ya elimu, naomba tafadhali huko uliko uhame ukae pale karibu na mke wangu. Uko wapi Amina? Sogea hapa. Wapendwa serikali ya wanafunzi, wapendwa wanachuo wote na washirika na wasalimu katika jina la Yesu. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Amen. Tunaomba kuweza kukaa. Sasa wewe hata kama sio umekuja kusoma sio dhehebu la TAG, inabidi tu uingie huko kwa sababu unakaa kwenye nyumba ya wenye hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtunza hazina mkuu, Kwanza kabisa ninachotaka kufanya ni utambulisho wote wa chuo cha CBC. Kama upo hapa, naomba uweze kusimama utupungie mkono. Amina, asante. Nitambue uwepo wa serikali ya wanafunzi, naomba muweze kusimama. Asante. Lakini naomba nitambue uwepo wa walimu. Nianze na hapa, tuna mwalimu Agustino Milanzi ambaye yeye ndio mshauri wa wanafunzi badala ya mchungaji Mwangila ambaye amepelekwa Tabora kuwa mkuu wa chuo kule. Naomba utupungie mkono. Naomba nitambue uwepo wa mchungaji Mali ambaye yeye ndio rejista wetu wa chuo. Naomba utupungie mkono. Naomba nitambue uwepo wa mwalimu Illuminata Makule. Naomba nitambue uwepo wa mwalimu Frida Mwaipopo. Naomba nitambue uwepo wa mchungaji Elliot Msangi. Yeye pia ndio coordinator wa Church Planting Schools na Refresher Course. Nitambue uwepo mwalimu Judith Belafonte ambaye yeye ndio academic dean wa Central Bible College. Lakini kipekee naomba nijitambue mimi mwenyewe na mke wangu, naomba asimame. Mimi naitwa mchungaji Salusian Mtandala na yule pale aliyesimama ni mke wangu. Amina. Naomba nitambue uwepo wa mwakilishi wa viongozi wetu wa idara ya elimu. Naomba usimame, Amina Mzava ambaye ni mhasibu wetu wa idara ya elimu. Asante sana kwa kuja. Sasa ninaomba kwa heshima nimlete mhazini wa jimbo, yeye atajitambulisha alafu atamkaribisha askofu wetu wa jimbo. Samahani. Ilipaswa mimi nikishuka hapa nisirudi tena. Naomba utambulisho wenu utaendelea. Naomba nilete ripoti fupi ya ununuzi wa hiyo trekta, alafu watakapofanya utambulisho basi mgeni wetu rasmi ataendelea moja kwa moja. Sipaswi tena kurudi mahali hapa kwa sababu ya muda wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mwazini mkuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, awali ya yote tunapenda sana kumshukuru Mungu ambaye amesaidia sisi watu wa CBC kuweza kufikia siku hii ya leo, na hususan katika tukio hili la kipekee la kuwekwa wakfu kwa trekta hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili, napenda kumshukuru sana Askofu Mkuu Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali kwa maono makubwa sana aliyonayo katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho. Maono hayo ya mtumishi wa Mungu huyu mahiri ambayo Mungu amempa upeo mkubwa na ufahamu mkubwa sana. Wakati mwingine nikijaribu kumtafakari nasema hivi, ingetokea mimi nimeweka pale mimi ningekufa kabisa hapo. Kwa sababu madude yanayotokea kwenye kanisa hili yanatisha. Unajaribu kuyaangalia unasema hivi hapa hivi akili hii ni akili ya namna gani? Ni mtumishi wa Mungu aliyojaliwa neema kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa ajili ya maono haya ya kipekee. Lakini tunapenda kushukuru kamati yake kwa sababu unajua ukifungwa kwenye lisemitera alafu wewe ni kipuli cha Mark II siku mbili tu unasagika kwa sababu haufiti huko. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kamati yake yote. Nafikiri ni vipuli ambavyo vinaendana na ile injini na ile chassis yenyewe ambayo imewekwa pale juu. Mungu awabariki sana. Tunaiona kazi kubwa inafanyika ambayo sio ya kawaida. Lakini napenda kukushukuru wewe mpendwa mtunza hazina mkuu kwa kukubali kuja mahali hapa, kuja kuliweka wakfu hilo trekta. Ninafahamu majukumu makubwa ambayo hata usingizi wakati mwingine hamlali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wazo hili la kununua trekta lilianza katika ule mchakato wa kutekeleza mpango moto wa uamsho, hasa katika kile kipengele cha Eneo kuu la kuonyesha matokeo L ambalo linasema anzisha na imarisha vitega uchumi na miradi inayogusa jamii kwa upendo wa Kristo. Katika vikao vyetu vya kamati ya utawala na walimu, kipindi hicho tayari tulikuwa tumeshanunua shamba la ekari kama 200, na ilikuwa kila tukienda kulima tunapata shida ya kukodi matrekta ya watu wengine. Unakuta wakati mwingine wanawasubirisha ni mpaka mnaona msimu unakaribia kupita ndio mnapewa trekta kulima. Ndipo wazo likazaliwa kipindi hicho tukiwa chini ya mwenyekiti wetu hayati mchungaji Jonas Petro Mkoba. Wazo hilo ndio lilizaliwa la kununuliwa trekta hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wajumbe wote wa kikao walikubaliana na ajenda hiyo, na hivyo likawekwa azimio la kununua trekta. Ndipo mwaka 2023 mwezi Juni, ambapo tunafahamu mchungaji wetu Jonas Mkoba alitwaliwa na Bwana mwezi ule wa 5. Wazo hilo tena wajumbe hao wa kamati ya utawala na walimu wakalileta tena kwenye kikao. Tukaona kuna umuhimu mkubwa wa kutilia mkazo na kuweka umuhimu wa kununua hiyo trekta. Wakati huo tulikuwa hatuna senti hata shilingi, lakini tulimwamini Mungu kwamba angeweza kutupa trekta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ilipofika tarehe 30 Mungu alitufanyia muujiza. Pesa hiyo ndio pekee iliyokuwepo kwenye account. Nikawaita kamati ya utawala nikawaeleza, alafu baadhi ya wajumbe wa kamati ya utawala ambaye ilikuwepo mimi, Mchungaji Richard Mari na Mchungaji Mwangira, tukasafiri kuelekea Arusha ambako ndiko yuko wakala wa kuagiza yale matrekta. Tukafika tukaiona ofisi yake, maana tuliogopa huwezi kulipa hela hewani alafu hujui nani wa kumkamata. Kwa hiyo ilibidi tuende pale tukaandikishana naye mkataba na ndipo tukafanya malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na trekta utakaloliweka wakfu leo ni aina ya Massey Ferguson lenye ukubwa wa horsepower 85, 4 wheel drive, na trekta lenyewe peke yake lilinunuliwa kwa dola 15,800, na lina jembe lenye diski 4 ambalo lilinunuliwa kwa dola 650, na haru diski 14 ambalo lilinunuliwa kwa dola 1,200. Na usafiri sasa wa kutoka kule mpaka bandarini ni zimetumika dola 2,300, 2,350 zilitumika kusafirisha mpaka kutoka Pakistan mpaka Dar es Salaam. Na jumla ya gharama yote usafiri pamoja na manunuzi ya vifaa vyote ni jumla ya dola 20,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na gharama ambayo ilitumika sasa ile kodi ndogo ndogo za pale bandarini ni dola 2,745 kutoka Dar es Salaam na kusafirisha mpaka kufikisha hapa. Kwa hiyo jumla ya pesa yote ambayo ilitumika mpaka ile trekta na vifaa vyake kufika hapa ni kama milioni 60. Amen. Ungeweza kutuuliza mbona hapa Tanzania matrekta yanauzwa? Matrekta ya hapa Tanzania tulifanya utafiti tukaona gharama yake ni kubwa zaidi kulinganisha na hicho tulichokifanya. Kwa mathalan, aina fulani, nisitaje majina yao wasije wakanishtaki kwa sababu nimeharibu brandi zao, lakini aina fulani ya trekta ambazo ni za kawaida sana, brandi za kawaida, kwa sasa hivi inauzwa milioni 50 bila jembe, bila chochote. Tumeuliza jembe la diski 3 linauzwa milioni 7.5 na halu yake ni milioni 9 mpaka milioni 11. Kwa hiyo unaweza ukaona, na hiyo ni trekta ambayo ina uwezo wa chini. Wakati mwingine inaweza ikalima, inatakiwa nyingine kubwa ije ivute. Lakini trekta tuliyonunua ni heavy duty, lakini brandi yake ni brandi ambayo nilikuwa nawatania rafiki zangu nikasema, yani mimi nitazeeka na yenyewe itaendelea kubaki. Yani sisi wote hapa tutazeeka, tutaiacha yenyewe inaendelea. Okay. Na tuliwaza tukasema tusinunue brandi ya kawaida kwa sababu hii ni taasisi kubwa na ni ya kanisa kubwa lenye sifa nzuri. Hatuwezi kununua trekta ambayo baada ya siku mbili hiyo trekta imeharibika. Kwa hiyo hiyo ndio trekta ambayo tumenunua. Kwa hiyo Sisi kama CBC tununue trekta ni kwa sababu tuna maono makubwa ya kufanya miradi ya kilimo. Pale shambani hivi ninavyozungumza tayari tumeshaunganisha umeme huko pale umefika. Ni kijijini, ni polini hasa, umeme wa 3 phase. Kwa hiyo trekta tumeleta kwa maana ya kwamba tutalima hizo eka 200, lakini tumeshaona kwa mikakati tulio nayo hizo eka 200 zenyewe tayari tumeona hazitutoshi, kwa sababu tuna mpango wa kufanya irrigation scheme pale shambani. Mwaka huu Mungu akitusaidia, akitupa pesa, tunataka kuchimba kisima kirefu ambacho tutatengeneza miundombinu yake na kuanza kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji. Kwa maana sisi tumeamua mwaka mzima tuwe tunalima. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa lengo la kuunga mkono miaka 13 ya moto wa uamsho. Kivipi? Tunatamani chuo kiwe kina uwezo wa kujihudumia chenyewe, na zile pesa zitakazokuwa surplus tutatamani kutoa scholarship ili kuongeza idadi ya wachungaji watakaosoma, watakaoingia shambani, ili kufikia lengo la kuwa na wachungaji 45,000. Kwa sababu hawa wengi wako huko wanashindwa kuja kusoma kwa sababu ya fedha. Sisi chuo kama chuo tumeona hebu tujijenge kiuchumi ili tuwe tunatoa ufadhili kwa hawa wanafunzi ambao watakuwa wanashindwa kuja kusoma. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru walimu wenzangu kwa ushirikiano mkubwa, kamati ya utawala, asante uongozi wa jimbo kwa ajili ya kushirikiana na sisi chuo, maana sisi tuko kwenye chuo hiki. Lakini kipekee ni washukuru bodi ya chuo hiki kiongozwa na mchungaji Bryson Msuya, na leo hii yeye ameshindwa kuja, amemleta askofu. Kwa hiyo askofu wa jimbo amekuja kwa kofia mbili hapa. Amekuja kwa kofia ya askofu kama wa jimbo, lakini anamwakilisha mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa kanda. Asante sana baba kwa kuja kututia moyo. Mungu awabariki sana. Lakini washukuru walimu, ni washukuru wanafunzi na nimshukuru mke wangu kwa kunitia moyo kwenye kufanya hii kazi. Wakati mwingine nakata tamaa, lakini ananitia moyo, ananiombea. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi naomba nisiongee maneno mengi, nimkaribishe sasa mtunza hazina wetu wa jimbo aweze kuja kutusalimia, alafu atamkaribisha askofu wa jimbo, alafu atamleta mgeni rasmi wetu.
Kipindi maalum kutoka NYTV.